Na katika taarifa ambayo bado inahusiana na maandamano ya Azimio ni kuwa viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wamemrai kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kusitisha maandamano na kutafuta mbinu ya kutatua masaibu wanayopitia wananchi. Wakizungumza baada ya mkutano wa maaskofu eneo bunge la Bumula wakiongozwa na mwenyekiti wa kaunti hiyo Calistus Barasa, wamemtaka Rais William Ruto kumkaribisha Raila Odinga ili kuzungumzia masuala yanayokabili nchi hii. Viongozi hao vilevile wamerai vijana kutotumiwa visivyo na wanasiasa.
Mheshimiwa Rais, ukapate kukubalia kwamba unaweza kunyenyekea ukakae chini na viongozi wenzako kama Mheshimiwa Raila, sio kukawana serikali nusu mkate, hapana, lakini kuangalia matakwa ya taifa la Kenya. Mheshimiwa Raila pia ni kiongozi, maana alipigiwa kura na mamilioni ya watu, na kwa hivyo ana uungwaji mkono. Pia tunakuomba Mheshimiwa Raila ya kwamba angalia maumivu na mateso ya taifa la Kenya, na kabla ukapate kuenda kwa barabara, Mheshimiwa Raila, unaweza enda kwa mwenzako, unaweza kumwambia kwamba mkae chini na muangalie mambo ya uchumi ya taifa, muangalie amani ya taifa. Na haya mambo mawili, uchumi na amani, itasababisha ya kwamba taifa litakuwa katika nafasi njema, maana ninyi wawili mkiongea. Na la mwisho, sisi kama watumishi wa Mungu tumejitolea kama EAK, kama KCCB, kama NCCK na vyama vya Waislamu tumejitolea na tuko tayari sana kuongea na Mheshimiwa Rais, kuongea na Mheshimiwa Raila, wakapate kukucha pamoja, wakae na waongee kwa sababu ya hatima ya taifa.
Ongea na Raila, Mheshimiwa Raila, mkaweze kurudi chini, muongee na Mheshimiwa Ruto. Najua mambo itakuwa sawa, msitumie kifua. Nyinyi mko pale juu, watoto wetu chini hapa ndio watakao kufa. Kwa hivyo tunaomba tu ya kwamba tunaomba amani. Sisi kama kanisa ya sub county ya Bumula tunaomba amani. Kila kitu mkikaa kwa meza, tunajua ya kwamba mambo yote yatakuwa sawa.